Kampuni ya Meta imetangaza mtandao mwingine tena mpya ambao unajulikana kwa jina la Threads, ambapo siku ya jana basi waliweza kuilaunch, yani kuiachia. Na mtandao huo baada ya kuachiwa kwa muda mchache, muda ambao uliweza kuachiwa majira ya asubuhi, basi uliweza kupata wafuasi zaidi ya milioni 30. Sasa mtandao huo watu wengi wameonekana kukimbilia na kuupenda. Mtandao huo unafanana dhahiri kabisa na mtandao wa Twitter ambao unamilikiwa na tajiri au bilionea Elon Musk. Sasa mtandao huo mithili yake au namna ulivyo ni jinsi ulivyo mtandao wa Twitter, yani haujatofautiana sana mtandao wa Twitter. So mtandao huo ni mtandao ambao siku ya jana basi umeweza kuachiwa na kampuni ambayo inaweza kumiliki mitandao kama Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp ambao ni Meta. Meta huyu anamiliki vyote hivyo, ambavyo kwa sasa tena ameamua kuachia mtandao mwingine ambao unajulikana kama Threads. Tajiri au bilionea anayemiliki mtandao huu ambaye anajulikana kwa jina la Mark Zuckerberg sasa ameweza kutengeneza mtandao kama huo. Maana yake ushindani wa kibiashara basi umezidi kuwa mkubwa. Soko la Twitter basi linaenda kubadilika, na tunajua kwamba Twitter kuna vigezo ambavyo alikuwa ameweza kuviweka kwamba kwa wale wote ambao wenye verification ticks basi watakuwa na uwezo kuona takriban kama sikosei post 800 kwa siku kwa wale ambao watakuwa wana blue tick, na wale ambao hawana blue tick wote wataruhusiwa kuona post 200, I think kitu kama hicho. Maana yake hautaruhusiwa tena kuanza kuangalia. Sasa Threads na yeye ameamua kuja na mtandao wake mpya. Sasa ambao story ni kubwa ni kwamba Twitter ameweza au tuseme Elon Musk ameweza kumtishia Mark kwamba ataenda kumripoti kwamba katika vyombo vya sheria kwamba kwa nini amefungua mtandao kama huu ambao unafanana dhahiri na mtandao wake, na kwa madai ya kwamba ameweza kumtumia barua mkurugenzi huyo au bilionea huyo au CEO wa kampuni hii, wa kampuni ya Meta, na kumtaka kwamba mtandao huu ambao umeweza kutengenezwa basi kuna nyaraka za siri ambazo zinatumika kutengeneza mtandao huo, kwa madai ya kwamba tunakumbuka kwamba Elon Musk kipindi anauchukua mtandao wa Twitter basi aliweza kufukuza wafanyakazi baadhi, ambao wafanyakazi wale inasadikika kwamba waliweza kuchukuliwa na mtu mzima Mark ambaye akawapeleka katika kampuni yake na akaenda kutengeneza, na kwa muda mrefu amekuwa akiutengeneza mtandao huo mpaka sasa kukamilika. Na pia hata na yeye Mark pia siku ya jana basi baada ya kulaunch mtandao huo alionekana na yeye pia kutweet na kuandika ujumbe ambao alifurahishwa na akasema ni kitu cha kustaajabisha. Yani ameweza kutengeneza mtandao kwa asubuhi tu umepata wafuasi milioni 30. So akaona, akaandika pia na ujumbe akasema kwamba sio kitu kidogo na ilichukua muda pia kuweza kutengeneza. Kwa hapa Bongo mtandao huo basi umeweza kushambuliwa sana na wasanii mbalimbali na mastaa mbalimbali wakubwa. Wameweza kushambulia mtandao huo, wameweza kuingia ndani ya mtandao huo. Mpaka sasa tunaweza kuongea takriban masaa 24 basi kuweza kupita wasanii kibao wameweza kuingia katika mtandao huo. Kuna msanii kama Diamond Platnumz yupo ndani ya mtandao huo, kuna Whozu, kuna Mbosso Khan, kuna Dogo Janja TZ. Hata huko nje ya mataifa kuna Kim Kardashian naye pia akashaingia. Hapa Bongo kuna Wema, kuna Wema Sepetu, kuna Lulu Diva, kuna Maua Sama. Kuna pia watangazaji wakubwa Kennedy kuingia, ameweza kuandika pale okay, ndio huko sasa tupo na sisi. So vitu kama hivyo, comment mbalimbali na watu wanaonekana kuupenda mtandao huu, wanazidi kufanya vizuri kubwa kuliko hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye pia ameweza kujiunga na katika mtandao huo. Ni mtandao ambao siku ya jana umeweza kutikisa dunia kiujumla, kwa sababu tunajua Meta ni sosi kubwa ya mtandao kwa duniani kote. Mtandao kama WhatsApp unatumika sana kwa maana kuficha siri nyingi, watu wanawasiliana, wanaonana. Instagram ambayo tunapata taarifa mbalimbali nyingi za kiburudani, za kimichezo, za mastaa, ma celebrity wote tunaweza kuwapata. So shout out kubwa kwa Meta, shout out kubwa kwa The Threads, mtandao mpya ambao umeweza kufika kwa sasa na unaweza kutumika. Swali limebaki kwako au ushauri umebaki kwako kwamba na wewe utakuwa wangapi? Ni vizuri ukajiunga sasa hivi mapema ili mradi baadaye utakapoenda kuwa umeshakomaa, umeshakuwa na watu wengi, basi inakuwa ni vizuri kujiokotea tu followers wanaokufuata, kwa sababu ukishakuwa umejiunga basi ukuoje baadaye unaanza kujiokotea tu followers wanakuwa wengi. Huo ni ushauri. So nimekushauri tu, wewe utaona utachukuaje kama ni ushauri, na pia usipagawe, ni ushauri wewe nimeweza kukupa. Usisahau kusubscribe, like, tuonyesha comment yako basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.